Wiki chache baada ya uchaguzi uliofanyika nchini humo, Rais Samia Suluhu Hassan juma hili alilitangaza baraza lake jipya la mawaziri. Baraza hilo lina mabadiliko kadhaa ya wizara sambamba na sura mpya za mawaziri walioteuliwa kuziongoza wizara hizo. Mwandishi wetu Florence Majani alituandalia ripoti hii.
Rais Samia Suluhu Hassan ametangaza baraza jipya la mawaziri likiwa na wizara mpya mbili, Wizara ya Kazi, Ajira na Mahusiano na Wizara ya Vijana. Hatua hii ya kuundwa kwa wizara hizi imekuja ikiwa ni siku chache baada ya rais kulihutubia bunge Novemba 14 akiahidi kuunda wizara kamili ya vijana itakayosikiliza na kufanyia kazi changamoto za vijana ambayo itakuwa chini ya ofisi ya rais. Akizungumza na wanahabari Ikulu ya Chamwino, Dodoma, Rais Samia amesema
Tumefanya marekebisho kidogo kwenye Wizara ya Kazi, Ajira na Maendeleo ya Vijana iliyokuwa, kwa sababu vijana tumewatoa, sasa tumeona kuna haja tuwe na Wizara ya Kazi, Ajira na Mahusiano. Na mahusiano maana yake ni kwamba atakayeshika sehemu hii ya mahusiano atakuwa na kazi kubwa ya kama tulivyosema, kufanya mazungumzo na makundi mbalimbali na wahusika mbalimbali nchini ili kujenga mahusiano mazuri.
waliochaguliwa kushika nafasi katika wizara hizo mpya ni Joel Arthur Nanauka aliyechaguliwa kuwa waziri wa maendeleo ya vijana na Deus Clement Sangu aliyechaguliwa kuwa waziri wa kazi, ajira na mahusiano. Pamoja na wizara hizo mpya, Rais Samia ameteua sura mpya katika baraza hilo la mawaziri. Sura hizo ni pamoja na Paul Christian Makonda ambaye ameteuliwa kuwa naibu waziri wa pili Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na Wanu Hafidh Ameir akichaguliwa kuwa naibu waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Pamoja na sura hizo mpya, wapo mawaziri wa zamani ambao nafasi zao zimezibwa na mawaziri wengine, akiwamo aliyekuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko, Hussein Bashe aliyekuwa waziri wa kilimo, Innocent Bashungwa aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani, Jenista Mhagama aliyekuwa waziri wa afya na Dr. Selemani Jafo aliyekuwa viwanda na biashara.
Baada ya mabadiliko haya ya baraza la mawaziri, kama ulivyosikia msikilizaji kupitia ripoti yake Florence Majani, Rais Samia Suluhu Hassan aliunda tume ya uchunguzi wa vurugu zilizotokea siku na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 na kuizindua tume hiyo Alhamisi. Tume hiyo yenye wajumbe 8 inayoongozwa na Jaji Mkuu mstaafu Othman Chande imepewa muda wa miezi 3 kukamilisha uchunguzi wake.
Jambo lile lilipotokea, vijana waliingizwa barabarani kudai haki. Tunataka kujua haki gani ambayo vijana hawa wameikosa, na kwa umoja wao waliingia barabarani kuidai haki hiyo. Ni haki gani, ili tuweze kuifanyia kazi na wapate haki yao.
Rais Samia amesema tume hiyo itaangalia matamshi ya wapinzani na jukumu lake kwenye machafuko hayo yaliyopelekea mauaji na uharibifu mkubwa wa mali. Mbali na vyama vya siasa, Rais Samia ameitaka tume hiyo kuangalia dhima ya asasi za kiraia na zisizo za kiserikali katika maandamano hayo, akidai kuwa uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa vijana walioingia barabarani nchini Tanzania walilipwa fedha. Hata hivyo, chama cha upinzani nchini Tanzania cha Chadema kimeonyesha wasiwasi wake kuhusu tume hiyo.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapenda kuutaarifu umma wa Tanzania na jumuiya ya kimataifa kwamba hatutambui tume ya uchunguzi iliyoteuliwa na ndugu Samia Suluhu Hassan akielekeza kuchunguza matukio ya uvunjifu wa amani yaliyotokea wakati na baada ya uchaguzi ya kilichoitwa uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Ni sauti yake John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania. Kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuiangazie sasa ziara ya mfalme wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani katika nchi za Maziwa Makuu. Al Thani alikamilisha ziara rasmi ya siku 2 nchini Rwanda na kisha akaelekea Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa mazungumzo na Rais Felix Tshisekedi. Mjini Kigali alifanya mazungumzo ya faragha na Rais wa Rwanda Paul Kagame. Kutoka Kigali, mwandishi wetu Silvanus Karemera aliandaa taarifa ifuatayo.
Ziara ya kiongozi wa Qatar imekuja wakati ambao mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ukiwa katika hali ngumu kutokana na utata wake. Qatar ni mpatanishi kati ya serikali ya Kinshasa na waasi wa kundi la AFC M23 ambao hadi sasa wanaendelea kupambana na serikali, huku yakikamata maeneo mengi mashariki mwa nchi hiyo kubwa zaidi katika ukanda wa maziwa makuu. Hata hivyo, mkataba baina yao na serikali uliosainiwa mjini Doha wiki iliyopita hadi sasa haujasaidia kusitisha mapigano hayo yanayoendelea. Lakini kwa upande mwingine, Marekani ambayo ni mshirika wa karibu na Qatar inaendelea kuwa mpatanishi kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ziara ya Emir wa Qatar kwa hiyo inakuja Kigali na Kinshasa katika sura mbili za kiuchumi na kiusalama, kama jitihada za kusaidia usalama kwa miradi yake katika eneo la maziwa makuu. Kiuchumi, Qatar kwa muda mrefu imekuwa mshirika wa karibu na Rwanda, hasa katika miradi mikubwa ya uwekezaji katika usafiri na usafirishaji wa anga. Kwa upande wa uwekezaji wa kiuchumi, pia serikali ya Qatar inamiliki asilimia 60 za uwekezaji katika uwanja mpya wa ndege na wa kimataifa unaoendelea kujengwa mashariki mwa mji mkuu wa Rwanda, Kigali. Baadhi ya wadadisi wa kiuchumi na kisiasa wanahisi ziara ya kiongozi huyo wa Qatar imeua ndege wawili kwa jiwe moja, kwa kuzingatia maslahi yake ya kiuchumi na kiusalama katika eneo la maziwa makuu. Adam Zikwizera ni mchambuzi wa kisiasa mjini Kigali.
This visit carries a great deal of political, economic, and diplomatic weight, and this also marks
Ziara kama hii zinakuwa na umuhimu mkubwa katika nyanja za kisiasa, kiuchumi na kidiplomasia. Lakini hii pia inaandika historia nyingine katika ushirikiano kati ya Kigali na Doha.
for their side, they named it friendly visit.
Lakini pia kiusalama ni ziara ambayo imekuja kwa wakati mwafaka kutokana na nafasi ya Qatar katika usuluhishi wa mzozo wa mashariki mwa Kongo baina ya serikali ya Kongo na kundi la M23.
This is a very timely visit as Qatar is a key mediator in the security issue. The M23 and the DRC government.
Suala la mkutano baina ya marais wa Rwanda Paul Kagame na mwenzi wa Kongo Felix Tshisekedi hadi sasa limesalia njia panda chini ya usuluhishi wa Marekani. Marais hao awali walipaswa kukutana mjini Washington ili kutia saini mkataba wa kumaliza tofauti zao za kisiasa, lakini hadi sasa bado hatua hiyo haijafikiwa. Kulingana na uchambuzi wa James Munyaneza, mwandishi wa habari mkongwe mjini Kigali na aliyefuatilia mzozo huo wa mashariki mwa Kongo kwa muda mrefu, anasema ana imani kuwa sasa ziara ya kiongozi huyo wa Qatar huenda ikabadili ukurasa mzima.
I believe that the visit by the Emir of Qatar
Naamini kwamba ziara ya Emir wa Qatar itawezesha kuwepo kwa mazingira mazuri na rahisi kwa hawa marais wawili hatimaye kukutana, iwe mjini Washington au maeneo mengine, ili hatimaye wapate suluhisho la kisiasa na la kuleta amani kumaliza mzozo huo.
process finally reach political settlement to the crisis.
Nchi za Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambazo ni wadau wakubwa wa Qatar kutokana na uwekezaji ambao nchi hiyo ndogo ya Kiarabu imewekeza katika mataifa hayo mawili jirani, lakini yenye uadui wa paka na panya, hadi sasa zimeshindwa kuafikiana. Silvanus Karemera, DW, Kigali.
Shukrani sana Silvanus. Na msikilizaji, ziara hiyo ya mfalme wa Qatar imefanyika wakati ambapo hivi karibuni katika mji wa Goma tangazo la kufunguliwa tena kwa uwanja wa ndege wa kimataifa liliibua mvutano mpya kati ya serikali ya Kongo na waasi wa AFC M23. Wakati serikali inasisitiza kuwa inataka kurejesha shughuli za uwanja huo kabla ya mwisho wa mwaka, waasi wanasema uamuzi huo ni wa upande mmoja na hauheshimu makubaliano ya usimamizi wa pamoja iliyotiwa saini katika mchakato mjini Doha. Jumamosi iliyopita, Kinshasa na waasi wa AFC na M23 walitia saini itifaki 8 zikiwemo zile za usimamizi wa pamoja wa maeneo ambayo bado yako chini ya udhibiti wa waasi. Miongoni mwa matangazo makuu ya serikali ni kufunguliwa tena kwa uwanja wa ndege wa Goma kabla ya mwisho wa mwaka, lakini uamuzi huo haukubaliki upande wa M23. Mchambuzi mmoja ambaye aliomba asitajwe jina amefafanua juu ya mkwamo huo akisema kutokubaliana kuhusu kufunguliwa kwa uwanja wa ndege kunaonyesha mvutano wa nguvu unaoendelea kati ya serikali ya Kongo na waasi wa M23 licha ya makubaliano ya Doha. Na makala ya Afrika wiki hii inatua sasa nchini Kenya ambako Rais William Ruto alilihutubia taifa katika hotuba inayoonyesha hali ya taifa hilo. Kati ya mengi aliyozungumza, Ruto ameangazia mafanikio ya serikali yake, mipango ya baadaye na kuitetea miradi aliyoizindua. Katika suala la uchumi amesema sasa Kenya imenyanyuka na kuwa taifa la sita kwenye orodha ya mataifa yaliyoimarika. Ripoti kamili kuhusu hotuba hiyo ni kutoka kwake Thelma Mwadzaya.
Kwenye hotuba yake, Rais Ruto alisisitiza kuwa Kenya imepiga hatua muhimu katika kipindi cha miaka 3 iliyopita na kwamba bado nafasi ipo kufanya bora zaidi.
I had a vision to sell. Today, I have a story to tell. Developed to rise from potential to reality.
Kwa sasa anaeleza kuwa Kenya imeondoka kwenye jukwaa la kunadi sera na kuingia kwenye ukumbi wa kusimulia maendeleo, ukizingatia safari ya miaka 62 tangu kujinyakulia uhuru wake.
Ruto alisimulia kuwa viashiria vya kiuchumi vinaonyesha kwamba Kenya imejizatiti. Mfumuko wa bei umeshuka kutokea asilimia 9.6 mwaka 2022 hadi 4.6, nayo sarafu ya shilingi ya Kenya imestawi na kufikia 129 kubadilishana na dola la Marekani katika kipindi cha kiasi ya miaka miwili. Pato la taifa limeongezeka kutokea shilingi bilioni 115 hadi bilioni 136 na kuiweka Kenya kwenye nafasi ya 6 ya mataifa yaliyoimarika kiuchumi barani Afrika. Hotuba hiyo pia ilibainisha kwamba akiba ya kigeni imefikia dola bilioni 12 za Marekani na uwekezaji wa kigeni wa moja kwa moja umeongezeka mara tatu. Ruto aliwakashifu wakosoaji wanaoeneza taarifa za kupotosha na kwamba Kenya inanawiri. Mafanikio mengine yametangazwa katika sekta za kilimo, ukizingatia mavuno ya mahindi, mapato ya majani chai na kahawa na miradi ya kilimo cha miwa iliyofufuliwa na ufugaji. Kuhusu afya, Wakenya milioni 27 wamesajiliwa kutumia bima mpya ya afya ya SHA. Dawa zinapatikana kwa urahisi zaidi na tiba ya saratani itaimarishwa kuanzia Disemba mosi. Sekta ya elimu imepata walimu 76,000 wapya na wengine 24,000 wataajiriwa Januari. Ujenzi wa nyumba za bei nafuu umeshika kasi. Je, Wakenya wana mtazamo upi kuhusu hotuba ya leo ya rais? Haya ni maoni ya baadhi.
Amejaribu lakini bado hajafaulu. Wakenya bado wanaishi katika hali ya uchochole, wanaishi hali ya umaskini, hali ambayo haiwezekani kama wewe ni mwananchi wa Kenya, kwa sababu tunaona kwamba vyakula, hata ijapokuwa bei ya unga ilishuka chini, bei ya vyakula fulani fulani vilishuka chini, lakini vingi vyao bado viko juu.
Viongozi wa ngazi ya juu serikalini walihudhuria hotuba hiyo muhimu ambayo ni wajibu wa rais wa kikatiba na kuwaleta pamoja wabunge na maseneta. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
Shukrani Thelma Mwadzaya kuhusu hotuba hiyo ya Rais Ruto ambayo ameitoa wakati ambapo shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limechapisha ripoti mpya inayoonyesha mtindo hatari wa ukandamizaji wa kisiasa unaowalenga vijana wanaharakati nchini Kenya, hasa wakati na baada ya maandamano ya kizazi cha Gen Z ya mwaka 2024 2025. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, majukwaa ya kidijitali yaliyowawezesha vijana kuandaa maandamano hayo yalitumiwa na serikali kuwakandamiza na kuwanyamazisha. Ripoti hiyo yenye kurasa 59 imeonyesha ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ikiwemo zaidi ya watu 3,000 waliokamatwa bila hatia, kutekwa kwa watu 83 na mauaji ya watu 128 tangu mwezi Juni mwaka 2024. Wengi wa waathiriwa walikuwa wanaharakati waliokuwa wakitumia mitandao ya kijamii kupinga sera za serikali, kufichua ufisadi au kuandaa maandamano ya amani. Imeelezwa kuwa vitisho hivyo vilifanyika kwenye kampeni zilizopangwa za kutoa taarifa potofu na watumiaji wa mitandao wanaodaiwa kuwa na uhusiano na maafisa wa serikali, ambazo zilitumika kutisha, kuchafua majina na kusambaza maudhui hatari, hasa dhidi ya wanawake na wanaharakati wa mapenzi ya jinsia moja. Victor Odede ni mkuu wa mipango wa shirika la Amnesty International.
Utafiti wetu pia unathibitisha kuwa kampeni hizi zinaendeshwa kupitia mitandao inayofadhiliwa na serikali na watu binafsi na mtandao wa watu wanaolipwa kueneza jumbe zinazosifia serikali kwa lengo la kuwafikia Wakenya wengi zaidi kwenye mtandao wa X.